Ndio.
41 katika jina la Yesu Kristo.
Sukuma kaka.
41 inaongea inasema, basi wakaondosha lile jiwe toka pahali maiti ilipowekwa,
Inasema nini? Basi wakaondosha lile jiwe kutoka mahali maiti ilipowekwa.
na Yesu alinyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru kwa sababu umenisikia.
Yesu akanyanyua macho yake akasema, Baba, ninakushukuru. Nafanya nini?
Ninakushukuru sababu ulinisikia.
Uli.
Ulinisikia.
Eske Mungu alikuwa ashamsikia?
Bado hajamsikia.
Si Lazaro alikuwa angali mkaburi.
Alikuwa yalamuka
Na alikuwa angali mkaburi papa.
angali anakufa.
Lakini Yesu akasema, sema ninakushukuru. Lijiwe aliondosha. Sasa kaburi inabaki, lakini Lazaro akimwanga ngala na lala. Iko mkaburi. Sasa anasema Yesu anasema hivi. Aseme nakushukuru kwa maana walisikia. Alikuwa ashamsikia. Pepo ya Bwana. Mungu awabariki sana. Haleluya. Nakushukuru kwa maana walini walisikia. Sasa walisikia eske. Twende kwanza. Tufuate vizuri. Ama
Haleluya.
wewe ulize. Wewe unasikia mzee? Mungu akubariki. Barikiwa sana. Nakushukuru kwa sababu wanisikia. Sasa wewe nakusikia aje? Na bado siyakutimizia. Na maiti ngali mkaburi. Aya simama. Sukuma pale.
Inaendelea inasema hivi, na nilijua ya kwamba utanisikia siku zote,
Inasema nini? Nilijua ya kwamba utanisikia siku zote.
lakini kwa ajili ya watu ambao wananizunguka nilisema waamini ya kwamba ndiwe umenituma.
Ndio. Anazilizunguka. Nilisema nilituma.
Wakati ulipokwisha kusema maneno haya, akapaza sauti kubwa, Lazaro, toka nje.
Ndio. Sauti akasema, action inatendeka. Mzee unaweza kukaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kitu kimoja, umpatie Mungu sadaka yako ya shukrani na bado haja. Unajua kama Mungu alipendaka Yesu asizarauliwe pale. Juu alianza kutoa sadaka, alitoa shukrani yake kabla, na sasa akaona huyu bwana Aisha alitolea. Sasa nikimkosea hapa, haya itakuwa imemshika. Na Aisha sema wani, najua ya kwamba unanisikia. Sasa huyu bwana ni mambo gani? Na watu waishasikia, na waishakuwa hapo. Sasa nikimpatisha haya itakuwa pale pale. Lazaro akapita na amuka. Sadaka ya shukrani kabla haujafanya nini? Haujatoa, haujapata kitu. Haujapokea, haujatendewa. Kama Uvira, kama ili kundi, kama kanisa, tunaweza kuwa na nia ya kusema tutoe sadaka ya shukrani kabla hauja. Hiyo ni malipo Mungu. Tunaweza tunamkumbusha papa, kumbuka sadaka yangu nilitoaka. Mama alikuwa na ujauzito. Akasema nimetafuta ujauzito miaka 3 sijapata mtoto. Sasa hivi nimepata ujauzito. Akaenda akatoa sadaka, akasema Mungu, kwa maana nilipata ujauzito na mtoto nimemuona. Amena. Walishamwambia kwa maombi ya kwamba hii mimba uko nayo hakuna mtoto. Huyu mtoto ni kitu kenye kiko mtumbo. Sasa akinyamanyama tu haiko mtoto. Kwenda kwa mtala akamwambia hatusikii hata sauti ya mtoto. Hatusikii sauti ya mtoto. Akaenda kuchumbuna kuonana na madaktari wa hali ya juu. Wakamwambia mama, tuliona kitu kiko mtumbo, mkizazi.
Lakini hatuoni hata, tunaangalia mtoto. Na mimi kama tukuopere tukitoshe tufanye nini? Ule mama akasema hapana, msiniopere, niko na mtoto ndani. Haleluya. Haleluya. Niko na mtoto ndani. Mtoto wangu yuko. Akaenda kwa maombi. Akaenda mkanisa akasema, nashukuru Mungu kwa maana nimepata ujauzito. Miaka 3 sina mimba, lakini mimba hii niko nayo na mtoto yuko ndani. Sasa mimi natoa sadaka yangu ya shukrani ya mbuzi ya kusema ya kwamba nimepata mtoto na nimeenda kulea na mimi nimelea kama wengine. Pepe wangu nimenyonyesha. Akaanza kusema jina yake ataitwa Experience. Mpango majina pale pale. Haleluya. Sali maliza pale. Mbingu zikasema nabadilisha majira na nyakati. Pale pale mbingu zikabadilisha. Zikasema huyu mama aishatoa sadaka yake ya shukrani na yapata mtoto, basi wanamwambia ya kwamba mtoto hayuko ndani. Sasa nifanye nini? Nibadilishe. Pale pale mtoto akaanza kuota mikono, akaota miguu, akaleta, akaanza kinywa kikakua, ipua, yote vikakuwa. Mtoto akafika miezi 6, miezi 7, 8, kenda. Mama akasema acha niende tena kwa mganga, niende niangalie. Niende niangalie. Hey, akasikia mtumbo mnaanza, mko mnasikia kitu kinacheza cheza. Sasa ndani ya mwezi kama imekuwa ni mama asali fika kwa hospitali. Daktari akamwambia mama, ulifanya nini? Akamwambia sijui nilifanya nini? Kumekuwa ni daktari. Mtoto. Mwezi wa 6 tu, mwezi wa 9 hii. Inafika utazala kabisa mimi naona. Hii mwezi tu tuna mwezi mmoja tena mtoto mzuri naona yuko na sante nzuri. Haleluya. Haleluya. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale we. Atawale, atawale, mwambie Yesu atawale. Haleluya. Mtoto akazaliwa. Mama akafika mkanisa akashuhudia. Akasema mtoto huyu nilimpata kwa ajili ya sadaka ya shukrani kabla sijapokea. Haleluya. Haleluya. Mkanisa hii siri watu wengi hawaijui. Unaendeka kuomba kila siku. Bamama, mahitaji, kuko mahitaji mengine haitaji kufungiwa. Ushakafunga miaka mingi, kuko mahitaji mengine haitaki ukuwa nafunga funga. Utagonjwa stoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bana, kila siku naenda kumafungo. Kila siku unaenda kufunga. Kama ushakafunga deux fois, trois fois inatosha. Badilisha strategy. Badilisha strategy. System. Acha nikwambie mtu mmoja alibadilisha strategy. Mwanamke wa Mshunami alikuwa na miaka mingi hapati mtoto. Sasa alifunga na wakamuombea miaka mingi. Akafanya mifungo ya milimani miaka ya kutosha. Akaombewa na makuhani, hakuna kupata mtoto. Ilibidi afanye abadilishe geste. Sema akaona Elia na Gehazi wako wanapita. Ako wanaenda, ako hapo wako wanatembea. Tembea. Akaambia na wasi, samahani, muingie chini ya dari langu na mule chakula. Elisha akamwambia, pardon mama, masumu ziko mingi. Najua sasa haunijui mimi sikujua. Akamwambia, papa nakusihi, Kama ni sumu utaiona, kula uingie ule. Elisha na Gehazi sawa aliingia katika nyumba ya ule mama. Ule mama akafanya chakula, wakakula, wakanywa. Sawa alikunywa, wakasema ya kwamba basi tufanye nini? Ule mama sawa alienda akamwambia bwana yake, mama, mko na neema kubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwambia bwana yake, ninaona hao watu wenyewe wanapitaka pitaka hapa ni watu wa Mungu. Papa, mtu wa Mungu anajulikanaka tu.
Ndio, ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haijalishi uende kujitambulisha mimi ni fulani. Sura yako tu tutakujua kama uko mtu wa Mungu. Haleluya.
Amen sana.
Kutembea yako probleme yenyewe kwa mama, mko na probleme moya. Sasa uko hapa unavala ili kanzu huko Mombashi mkuu.
Kiroho
Tukienda pale nje tunakutana mafonde te, makilo, manini, sijui manini. Sasa tunakuja tunaangalia huyu ni mwombaji. Twende pale kukisha hapa kwetu tuko na kishe pale kukirondorondo. Si mnaiona hapa? Kukirondorondo pale. Tuangalie mwenyeko pale kukirondorondo. Na wewe mwenyewe ulishinda huko maombi, ulitoka mlimani, mko sawa sawa. Mzee Honorable Kaira, mko mnafundisha watu wakuwa wanafanya wakuwa ba different.
tofauti.
Haleluya.
Amen.
Uko inaonekana huyu ni wa hivi na huyu ni wa hivi. Haijalishi, hapana. Watu wa dunia wanafanana na dunia. Mungu akubariki sana Mungu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Akuzidishie Mungu. Haleluya.
Amen.
Hapana kuiga papa.
Haleluya. Ndio. Ha? Utofauti.
Tulikutana hapana vitu vya kuangalia angalia. Wale wenyewe unaona wana malaka maminishi ni watu wanatafuta soko.
Ndio, kazi pale.
Wanatafuta soko. Yake haiko yake malali. Sasa tafanya ilifua kwanza vale kaifi tuone hizi makwisa. Sasa utaona mwanaume akiona anakuwa barikiwa sana mama, barikiwa sana.
Wapo.
Sasa mtu akiona kwa tire anasema huyu hakuna mwingine. Hapa hapa. Si hapa siwezi ruka. Barikiwa sana baba, barikiwa sana. Mungu akubariki, akuongezee riziki. Haleluya. Pale pale nakwambia hivi, hapo hapo ule mama Mshunami saliona Elisha kaingia tu nyumbani mwake, akatengeneza msosi, akasema hapa imekuwa mabadiliko, nifanye nini?
Msosi.
Nifanye kenye kiko. Kama msosi iko, kila kitu kinabadilikaka.
Msosi. Tena.
Hakuna mtu mwenye anaweza kutabiri kabla hajakula vizuri.
Msosi.
Ukikula vizuri utatabiri, lakini maneno ya Mungu iko sawa.
Ndio, ndio.
Elisha akamwambia Gehazi, mwite ule mama
Juu ya msosi.
Aha.
juu ya msosi, tumbo linavimba. Ule mama akamwambia, problem nyingine wazee watu wanakuwa nayo, ukienda kumlima unabeba itaji 15. Mungu atashidia ya wapi? Nahitaji mtoto, nahitaji mali, nahitaji nyumba, nahitaji gari, nahitaji mume, ninahitaji sijui nini, niende Ulaya, sijui niende wapi. Haleluya. Mungu akubariki sana mama. Barikiwa sana msatani wa Mungu. Barikiwa sana. Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Hii nyingine kazi. Hii nyingine kazi. Mungu akubariki. Tena kwa upako niko nao uingie ndani yako.
Oh, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Wa kwanza huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Ule mama akasema ya kwamba hapa hakuna kingine. Elisha aliposikia akasema Gehazi mwite. Ule mama akakuja akasema, mama, tukufanyizie nini? Tugabule nchi, twende kwa mfalme akugabulie kipande kimoja, akupatie ukuwe na control. Akamwambia ya pili, sasa tufanye nini kwa mfalme? Wewe ndio utawale province moja. Ule mama akasema, hata ni mali yenyewe niko nayo inanitoshelea. Sasa sina kama ile vyote nilivyokuwa nasema havina haja kwangu.
Ndio.
Lakini mama niwaambie, mtoto ni wa lazima sana. Wale wenyewe wanaenda batupa Mtanganyika, hamna akili. Hamna akili.
Kweli.